Muda mfupi kabla ya kuja kwenye mkutano huu tumeona taarifa kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa akitangaza ya kwamba Rais Mama Samia ametangaza kwamba atanunua kila goli shilingi milioni 5. Sisi kama Simba kwanza tumefurahi kuona kauli hii kutoka kwa rais, lakini kama Simba tunaichukulia kauli hii kama ni agizo, kama ni oda. Mama anatutaka Simba tukafunge magoli siku hiyo. Zawadi ya shilingi milioni 5 ni kama motisha tu, lakini cha kwanza ambacho mama anakihitaji, mama anakitaka kutoka kwetu ni kutuona tunafunga magoli, na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumepokea hiyo oda, na Jumamosi insha Allah tunamwahidi kufunga mabao mengi kadri iwezekanavyo. Kama ambavyo mnafahamu namna ambavyo Simba inakuwa ya moto inapokuwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunamwahidi mama ya kwamba kauli yake tumeisikia, tumepokea kwa furaha na wachezaji wa Simba wamefurahia, sio kwa sababu wanakwenda kupata fedha, ni kwa sababu wanaona ya kwamba rais wa nchi anafuatilia na anafahamu nini kinaendelea kwenye ukanda wa michezo. Kwa hiyo wamefurahi, na wao vile vile wachezaji wetu wako tayari kumthibitishia mama ya kwamba wana uwezo wa kufunga magoli mengi ili kumfurahisha mama na hatimaye kuifurahisha Tanzania. Na la mwisho kabisa ni kuhusiana na uzinduzi wa hamasa. Nyote mnafahamu ndugu zangu waandishi na Watanzania kwa ujumla, Simba tunapoingia kwenye mechi hizi za kimataifa inakuwa tumeingia msimu wa sikukuu, inakuwa tumeingia kwenye msimu wa sherehe. Tunasherehekea kuanzia mwanzo wa wiki mpaka siku ya mchezo. Kwa hiyo kesho Jumatano kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, kama ulivyo utamaduni wetu ambao utamaduni umepokewa na wengi na kupendwa na wengi, tunakwenda kufanya uzinduzi bab kubwa katika tawi la Homeboys lililopo Tegeta. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu waandishi wa habari, niyakaribishe matawi yote ya Dar es Salaam na niwakaribishe wanachama wote na mashabiki wa Simba. Kesho kunako tawi la Wazo Hill Tegeta tunakwenda kufanya uzinduzi, ikiwa ni ishara ya kwamba tumeingia rasmi kwenye wiki ya kimataifa, ishara ya kwamba rasmi tunaanza kualika watu kuja kwenye mchezo wetu, na kutakuwa na shughuli mbalimbali pale, vigoma, nyimbo na madude kibao ya kufurahisha, lakini kubwa kabisa tunakwenda kuwapelekea huduma ya tiketi wakazi wa Mwenge, wakazi wa Tegeta, Boko na maeneo yote hayo. Kwa hiyo wakazi wa maeneo hayo, kesho tunakutana pale Wazo Hill, tuna celebrate, tunasherehekea Simba yetu. Simba tunapoelekea kwenye mechi kama hizi hatuna wasiwasi wala uoga kama vile tunakwenda kufanyia operation. Tunakwenda kwenye mechi hizi tukiwa na confidence kubwa, tukiwa na hali kubwa ya kujiamini, kwa sababu tunaamini tunachokwenda kukifanya katika mchezo huo. Kwa kesho ni uzinduzi. Karibuni sana ndugu zangu waandishi, karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Simba Sports Club. Na la mwisho ni waite tu mashabiki wa Simba. Hii mechi ni muhimu kweli kweli kwa ajili yenu. Ninyi ni mashuhuda namba moja. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, manake ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kweli. Na Simba ndiyo wenye hakimiliki ya kwa Mkapa hatoki mtu. Hakuna ambaye amewahi kutoka salama Benjamin Mkapa. Sisi wa Makonde kuna sehemu huwa tunaita mahameni, yaani sehemu waliolala wafu. Kwa hiyo Raja Casablanca anakuja mahameni, anakuja kuwashuhudia wenzake walikolala. Lakini hatuwezi kutimiza yote haya pasina nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunamuua Al Ahly tulimuua kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunamuua RS Berkane tulimuua kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunampelekea pumzi ya moto Orlando pamoja na Kaizer na Jeyo Soura na AS Vita na Nkane, wote hawa yaliwezekana kwa sababu ya uwepo wa mashabiki wa Simba. Na hivyo hivyo ili tuweze kupata matokeo kesho yani natamani iwe kesho, umeona eh? Ili tuweze kupata matokeo Jumamosi, basi Mashabiki wa Simba 60,000 tuwaone pale Benjamin Mkapa. Wakijaa mashabiki wa Simba, hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kutoka salama. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, tayari tumeshaanza kuuza tiketi, zinapatikana katika mitandao mbalimbali na vituo mbalimbali. Nunua tiketi yako mapema. Jumamosi tunakutana pale Benjamin Mkapa, tunashirikiana pamoja kwenda kumpelekea pumzi ya moto ndugu yetu Raja Casablanca. Na huu ndio mchezo mkubwa barani Afrika weekend hii. Simba tukiwa kwenye vilabu 10 bora barani Afrika sambamba na Raja Casablanca katika vilabu 10 bora barani Afrika, tunakwenda kukutana na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu wana Simba kutoka mataifa mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, Jumamosi njia ile ile waliopitia wengine ndiyo hiyo hiyo atakayopitia Raja Casablanca. Hatutamwacha mtu salama. Haijawahi kutokea. Simba tunahitaji matokeo, tunahitaji alama tatu, alafu mtu akaja akatusumbua nyumbani kwetu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, Raja amefaidika nyumbani kwao kavuna alama tatu, Horoya kafaidika nyumbani kwao kavuna alama tatu. Ni wakati wetu wana Simba kufaidika na alama tatu nyumbani kwetu. Lakini yote hayo yanawezekana kwa nguvu na uwepo wa mashabiki 60,000. Na mwisho kabisa kutakuwa na staili mbalimbali za ushangiliaji ambazo mtaenda kuziona pale uwanjani. Kuna surprise kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Lakini kwa kipekee kabisa Simba tuna wimbo wetu Mama ambao tangu tunakuwa tumekuwa tukisikia. Goli likifungwa, kwa wale ambao tulikuwa tunasikiza redio, ili kujua goli hilo limefungwa na timu gani, lazima usikie pom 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 pom, kidedea. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tena baada ya miaka mingi kupita, tunarejesha utamaduni wetu wa kidedea. Goli likifungwa, wakati Mama Samia anaandaa milioni 5 ya goli la kwanza, huku Benjamin Mkapa tunapiga kidedea. Goli la pili, wakati Mama Samia anaandaa milioni 5 nyingine, kwa Mkapa uwanja mzima kidedea. Kwa hiyo niwaambie na niwaombe wana Simba, tunarejesha utamaduni wetu. Vizazi vya hivi sasa wengi wamesahau kama kidedea ni wimbo wetu wa taifa wa Simba. Kwa hiyo safari hii tunaenda kuimba kwa pamoja. Goli likifungwa tu, baada ya ile shangwe la kwanza, shangwe la pili ambalo linafuata ni pom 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 pom, kidedea, kwa ajili ya kuwaenzi wana Simba ambao wameuanzisha utamaduni huo, na sisi kama kizazi cha sasa tunaochukua na kuuendeleza.